Kwa nini mtu awekeze pesa alafu ndo tumpatie huduma? Kwa nini asianze kutoa pesa ndogo alafu tumpe huduma, atakuwa anailipia ile huduma wakati anaitumia? Na ndio maana tukaja na mfumo wa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo wa miaka 2, ambapo unalipa kianzio kwa system yoyote ambayo utatamani kuichukua, alafu baada ya hapo utaanza kulipa kidogo kidogo. Kwa mfano, una system ya wati 80 ambayo unaipata ikiwa na TV ya nchi 24. Unailipia kianzio, unailipia kwa mwezi. Ndani ya miaka 2 unamaliza, unamiliki system yako moja kwa moja. Hilo unalionaje?
Inakuwa la kwako hilo.
Ya kwako.
Wala hakuna shida.
Ehe.
Usumbufu haupo hapo.
Hakuna kitu kama hicho. Hilo la kwanza.
Hiyo imekaa poa hiyo.
La pili, ukachukua system kubwa zaidi ya watts 200 ambayo unaipata ikiwa na TV ya nchi 43. Alafu imagine kama una biashara ya mpira, changamoto zinazotokea sasa hivi nadhani wote tuko aware. Unaweza kuwa unaangalia mpira mara huku na huku huduma ikakosekana kwa muda huu.
Unasikia huo.
Alafu ndio ilikuwa mchezaji anaelekea kwenda kuweka bao pale. Tuassume Max Nzengeli alikuwa kwenye 18. Anamtafuta Mzize, alafu huo haupo. Ila ukiwa na bidhaa za MYSOL, una uhakika wa kuangalia mpira dakika 90 za mpira.
Ndio.
Una uhakika wa kuanza kuonesha TV yako masaa 6 kabla ya kuanza kuangalia mpira. Na baada ya kumaliza mpira unaweza kuendelea kusurvive tena mpaka asubuhi kama itakuwa ni usiku.
Ndio.
Lakini lingine, tuna mtambo mwingine wa katikati wa watts 120. Huu unakuwa na TV ya inchi 32. Wenyewe ukiupata utakusaidia pia kwenye matumizi kama unataka kufanya biashara ya mpira, lakini pia kwa matumizi ya nyumbani utakufaa zaidi, kwa sababu ukiwa na TV ya inchi 32 nyumbani, kwa mazingira yetu ya kawaida na nyumba zetu za kawaida, ni TV ambayo inakutosha sana ukiwepo nayo nyumbani. Kwani wewe nyumbani una TV ya inchi ngapi?
Na mimi na 50.
50. Sasa 50 pale umeweka TV au ulijenga nyumba afu ukaacha ile sehemu ukaweka TV nyumbani?
Wapi? Of course mimi nipo kwangu nimejenga. Yeah.
Sasa unaona. Sasa ukiwa na TV kama ya kwako ya inchi 50, kuna watu wanaweza kufikiria ina maana MYSOL mitambo yenu inaishia tu kuwasha TV ya inchi 43. Tunaenda extra. Unaweza tukawasha mpaka TV ya inchi 60.
Wewe kwa mitambo.
Mitambo ya sola.
Tuma, umesikia mambo hayo? Hamna misukosuko tena ya umeme hapo. Ndio.
Kwa hiyo hizo ni product ambazo tumekuja kuziongelea zaidi leo. Zipo tatu kubwa: watt 80 yenye TV ya inchi 24, watts 120 yenye TV ya inchi 32, na mwisho ni watts 200 ambayo unaipata ikiwa na TV ya inchi 43. Zote unalipa kianzio, alafu utaanza kulipa kidogo kidogo ndani ya miaka 2.
Natamani sana nimsikie Felix pia azungumzie kuhusiana na mawakala. Ukizungumzia mawakala wa MYSOL, tunazungumzia mawakala ambao wako wapi
Ndio. Mawakala wa MYSOL wanapatikana Tanzania nzima, kila sehemu, lakini inategemea na upo mkoa gani. Kwa mfano kwa hapa Tabora tuna mawakala ambao wapo Nzega, Tabora mjini, Sikonge, wapi na wapi, sehemu zote ambazo zipo ndani ya Tabora. Lakini kwa sasa MYSOL ina uhitaji na vijana au watu wa rika zote kufanya nao kazi, tunatoa fursa.
kufanya nao kazi. Kwa hiyo ajira hiyo.
Hiyo ni ajira sasa, tunawaletea fursa vijana wenzetu.
Basi twende doze doze taratibu, doze doze taratibu.
Na cha kwanza, kwa sababu sisi tuna dili na kuwafikia wateja, na kazi ya wakala cha kwanza ni kushawishi, kumshawishi mteja aje kwetu naye ajipatie kipato. Hivyo basi, kama kijana anayejiamini ana uwezo wa kushawishi mtu mwenye lugha nzuri, kwa sababu tunajua tunapomfikia mteja lazima una lugha nzuri. Kwa hiyo kijana yoyote mwenye uwezo wa kuzungumza vizuri,
Mwenye nguvu ya ushawishi
mwenye nguvu ya ushawishi, pia awe na uwezo wa kufika sehemu mbalimbali hapa mkoani Tabora, kwa sababu tunapofanya sisi kazi tunaingia kwa wateja ndani vijijini kabisa.
awe tayari kufanya kazi katika mazingira yoyote, yani maana yake.
Awe haimaanishi kwamba ni mazingira magumu kwamba tunaingia vitani Israel, hapana. Sisi tunaenda kwa wateja.
Ila sisi tunaisema hii.
Mazingira ambayo hayatakuwa magumu kwamba
Yeah, yatakuwa flexible.
yatakuwa flexible ya.
Moja kwa moja turudi kwa Given. Given offer kutoka MYSOL.
Yes, Tabora sasa hivi ni kipindi cha joto.
Na ni kweli?
Fukuto, panafukutika. Siku unaweza ukapita kwenye nyumba ukadhani nyumba inapaa. Vu, vu, feni zinawaka. Sasa MYSOL tumekuja na ofa kwa mwezi huu wa 11, ambapo hii ofa itaisha mwezi huu. Na ofa kubwa ni kwa mteja yoyote atakayochukua mtambo wa watts 200 peke yake, ambao unakuwa na TV ya inchi 43, Akichukua ile package atapata ofa ya feni. Na feni za MYSOL simaanishi feni za kawaida au feni ndogo, ni feni kubwa, alafu ina sifa moja kubwa, ina uwezo wa kufanya kazi muda mrefu na haikupi kelele. Zaidi inatoa ile hewa ambayo itakufanya wewe ujihisi uko comfortable, usipate changamoto ya joto. Kwa hiyo wateja wote ambao watakuja ofisini kuanzia hivi leo baada ya kuitangaza hii ofa, yaani kama kuna mteja sasa hivi alikuwa na mpango wa kwenda ofisini akaamua kuahirisha, basi anaweza akaondoka akaenda ofisini. Akichukua mtambo wa watts 200 wenye TV ya inchi 43 atapata ofa ya feni kutoka MYSOL. Hiyo ni ofa ambayo tunaitangaza kwa mwezi huu wa 11. Kwa hiyo ni kusihi tu kwa wewe mteja mpya, licha tu ya kutokufikiria oh, na changamoto ya nishati nyumbani kwangu, nataka nipate nishati kwa ajili labda ya biashara au nifunge nyumbani kwa ajili ya mwanga na burudani, lakini pia ujue nyumbani pia unalifukuza joto.
Kingine naomba niongezee hapo, kama una wasiwasi tu dhidi ya hiyo ofa, unaweza ukafika pale ofisini muda wowote ukakutana na hiyo feni jinsi inavyopiga upepo. Najua huku nje ni joto sana, ila ukifika pale utaisikia sasa hewa hiyo feni inavyofanya kazi.
Tunapenda ofa, tunahitaji ofa, tunanunua mitambo. Vipi kuhusiana na waranti?
Of course, MYSOL tuko pale pale. Waranti ya MYSOL ni ya miaka 4. Nadhani ndo kampuni pekee ya Kitanzania inayotoa waranti ndefu ya muda mrefu zaidi. Tunamaanisha changamoto yoyote itakayotokea ambayo itakuwa imetokea kulingana labda na changamoto ya ubovu wa kifaa kutoka MYSOL, kitatengenezwa free of charge bila mteja kudaiwa chochote. Lakini kama hakitengenezeki tena, mteja atapewa kifaa kingine kipya kitakachomwezesha kuendelea kukitumia. Mfano, TV imeleta shida, utairudisha ofisini, tutakupa TV nyingine inayofanya kazi. Warranty miaka 4, alafu mkopo tu miaka 2.
Wewe. Na kuhusiana na mafundi pengine unajua wanafamilia wanaotusikiliza, kuna wengine wanasema bwana, mimi nataka ninunue mtambo, nataka nifunge nyumbani kwangu. Kuhusiana na mafundi imekaeje hii?
Sawa. Mitambo yote ya MYSOL inafungwa na fundi kutoka MYSOL. Mafundi ambao wamekuwa trained na kampuni, wanafanya kazi ya kampuni. Hakuna mtu yoyote atakayefunga mtambo kama sio fundi wa MYSOL. Na ndio maana fundi yoyote anayetoka na mtambo ofisini kupeleka kwa mteja, cha kwanza ni fundi wa MYSOL, na ndiye fundi atakayekuja kukufanyia maintenance ikitokea changamoto yoyote ile. Niseme tena mara ya pili, kwa mteja anayenisikiliza, aidha awe wa MYSOL au mteja ambaye anatarajia kuwa wa MYSOL, epuka matapeli. Hakuna fundi ambaye anafunga mtambo ambaye siye fundi wa MYSOL. Mitambo yote ya MYSOL inafungwa na fundi kutoka MYSOL. Naam.
MYSOL, hakuna ujanja ujanja. Mbali na hiyo ofa ambayo umeisema hapa, tunapewa kiyoyozi, feni, usiku uwe mzuri. Kuna ofa nyingine yoyote ambayo ipo kutoka MYSOL?
Naam, ukiachana na hii ambayo nimeitangaza ya feni, kwanza nikupe tu gharama ya feni kwa kawaida ukinunua MYSOL ni 120,000.
Feni peke yake.
Yeah, imagine inatoka kama ofa.
Afu hiyo ndo napewa ofa 120,000.
Unapewa kama ofa. Kwa hiyo unachukua kitu ambacho kina ubora zaidi. Lakini kuna ofa ambazo huwa zipo tu kwa mteja yoyote yule atakayechukua mtambo kutoka MYSOL, ila mtambo wenye TV. Huwa wanakutana na ofa ya kiredio kidogo kwa ajili ya kuisikiliza UFR, lakini huwa wanakutana pia na ofa ya tochi.
Ndio.
Ili wakati unaisikiliza UFR unatoka, basi uwe na katochi kadogo kanachokusaidia.
Na kipindi hiki cha mgao mgao, ukiwa na tochi ile at least haueni na kuwepo usiku. Sio habari za kusumbuana dati.
Unapapasana. Ni kwa wapi?
Ushaanza.
Uko wapi?
Haya sawa.
Kuna swali nataka niulize. Umezungumzia kuhusiana na mkopo wa miaka 2, si ndio?
Naam.
Sasa katika huo mtambo sasa msikilizaji anayetusikiliza sasa hivi anataka kuja kuchukua hapo. Ulipaji wake ukoje? Atakuwa analipa shilingi ngapi na je kuna awamu za kulipa?
Sawa. Ili swali nitakujibu japo hautaridhika nalo ndugu mwandishi. Sawa. Mfumo wa malipo wa MYSOL huwa tunapitia process ya kwanza ya usajili. Tukishamsajili mteja, kuna kitengo chetu cha mikopo ambacho huwa kinampigia simu mteja baada ya kutuma taarifa zake. Wakishampigia simu mteja, kwanza ni kuhakiki aliyesajiliwa ni muhusika. Cha pili, watajua taarifa za mteja za kiuchumi ni zipi, ili kuweza kujiridhisha, je, huyu mteja tunayempa huu mtambo wetu atakuwa na uwezo wa kutulipa? Halafu baada ya hapo itatoka control number. Ile control number ndo mteja atakuwa analipa kwa simu yake mwenyewe, simu ya mkononi. Sasa kiasi cha kianzio pamoja na malipo ya mwezi yale pale, ningependezwa zaidi Mteja ambaye anatusikiliza sasa hivi, tutataja namba za simu, tutawasiliana naye, lakini akishawishika sasa anataka tu aje ofisini pia, anaweza akafika ofisini, alafu tukaja tukampa utaratibu mwingine wowote atakaotamani kufahamu.
Ndio.
Akaufuata.
Ndio.
Oho.
Na kwa sasa ni mavuno bumper to bumper. Msimu huu wa mavuno, kampuni ya MYSOL inakuletea bonge la ofa kwa mitambo ya sola yenye nguvu isiyoelezeka kwa shilingi 550 tu kwa siku. Unaweza ukajipatia mpaka mtambo wenye uwezo wa kuwasha TV nchi 43. Lakini si hivyo tu, MYSOL inakupatia sabufa, simu, feni, mashine za kisasa za kunyolea pamoja na kifaa cha kuchajishia simu. Wapigie simu leo hii MYSOL kupitia 0762 42 12 84 au 0752 34 09 29. Cha kufurahisha zaidi, mitambo hii yote ya MYSOL bwana imezingatia vigezo na masharti, kwa sababu inafanya kazi katika majira yote ya mwaka, kiangazi na masika. Pia unatumia mitambo mizuri kabisa kutoka MYSOL. Tabora mjini hapa wanapatikana stendi kuu ya mabasi, jengo la Thabiti. Nunua leo hii MYSOL, alafu uone maisha yako atakavyokuwa mazuri na utaenjoy, utaniamini mimi kile ambacho nakwambia, au sio ndugu yangu Given? Bwana, tuwapeleke katika ofa nyingine ambayo ipo ndani ya MYSOL.
Sawa. Sasa hii inaenda kwa wale wateja ambao tayari wana mitambo ya MYSOL.
Ndio.
Hii huwa ipo, na tunavyozungumza hapa kuna watu wengine wamelipwa jana, kuna wengine walilipwa juzi, karibia wiki nzima ulikuwa unafanyika.
We mnatoa hela?
Ya, bwana we.
Acha bana.
Ala.
Wanatuma maokoto. Ndio tu bwana, kama naitwa hivi, kama mtaniita hivi.
Sawa. Asio wanyonge MYSOL.
Ndio twenzetu.
Muda wote tuna maokoto.
Twende kwenye maokoto.
Sasa wateja wa MYSOL ambao tayari wana mitambo ya sola, mteja mwenye mtambo wa sola wa MYSOL ikafanikiwa akakutana na mteja mpya akahitaji mtambo, akampa maelekezo mazuri na yule mtu akaridhika, akaamua kututafuta aidha kwa njia ya simu au akaamua kuja ofisini. Lakini akasema nimeshawishiwa na fulani, nilimuuliza kuhusiana na taarifa zenu, akanieleza ABCDE, akaja kuchukua mtambo kwetu.
Nimeamua kuja mwenyewe sasa
Yule ambaye atatuambia bwana fulani ndo aliniambia mimi nije kuchukua mtambo wa MYSOL, atapata ofa ya shilingi 99,000 za Kitanzania.
kutoka katika ile mitambo aliyonunua.
Pesa yake anarudishiwa ile 99,000.
Elfu laki kasoro buku.
Na uzuri itakuwa 100,000 kwa sababu MYSOL wanakuwekea na ya kutolea.
Wewe.
Kwa hiyo ukitoa itatoka 99 net.
Hiyo tunasema ni kile ambacho umekipeleka, yani elimu nzuri ambayo umeipeleka kwa jirani yako, akashawishika akaja na yeye kwa ajili ya kunani.
Kwa jirani yako.
Kuna mmoja hapa anauliza, katuma jumbe fupi maandishi hapa, anaitwa Amiri Chapaulinje kutoka Mpombwe. Anasema naomba kuuliza MYSOL, je, mtambo mdogo wa taa tatu hawana au wanao?
Sawa. Huo mtambo mdogo natamani nilijibu hapa hapa au tuje kulijibu mwishoni. Tukusanye moja kwa moja.
Umjibu tu hapa, mjibu tu hapa kwa sababu ndio.
Hilo Felix, nadhani iliko ndani ya uwezo wako. Natamani alizungumzia Felix kwa sababu huwa tumempa AKA ya hiyo mitambo.
Yeah.
Okay. Sawa Felix, karibu ujibu.
Asante sana. Hiyo mitambo inaitwa SLS, yani Solar Light System, ambayo ina uwezo wa kuwasha taa peke yake, yani hauwezi kuwasha TV. Huyo mtu amehitaji taa tatu, maanake ni kwamba atakuwa na uhitaji wa kuwasha taa peke yake, hautaweza kuwasha TV. Lakini pia itachajisha simu. Gharama yake sasa, tunaweza tukaenda kwenye gharama yake, ni nafuu kabisa, ambayo kila Mtanzania tunaamini anaweza akamudu.
Ndio.
Inapatikana kwa kianzio cha shilingi 29,900 pekee. Ukilipa tunakabidhi vitu vyako.
29,000 ni taa zote tatu.
Taa tatu na sola na betri yake kabisa.
Wewe, basi nikitoka hapa naenda kuchukua mtambo.
Karibu sana.
Taa tatu, moja hapa naiweka chumbani kwangu kwa watoto sebleni.
Tunaamini kabisa hiyo utamudu kufanya malipo. Marejesho yake yenyewe ni shilingi 550 kwa siku.
Wewe, na kwa miezi mingapi?
Yani hapo ukichukua hapo kwanza utapewa ofa ya mwezi mmoja bila kulipia.
Bila kulipia.
Baada hapo sasa ndo utaanza kufanya marejesho ya miaka miwili, ambapo kwa mwezi ni 16,600, afu kwa siku ni 550. Kwa hiyo chaguo ni lako, unalipia kwa kila siku au kulipa katika mfumo wa mwezi.
Okay, kuna zile taa ambazo wanasema zina connection na umeme. Taa za kuchaji pia mnazo?
MySol huo mfumo sisi hatuna.
MySol.
Ila kwa mteja atakayetaka kutumia kila kitu cha kwake, sisi tunafunga mfumo wetu unaitwa backup system. Mfumo mkubwa, tuna jina letu tunauita SBS. Ule tunafunga hata hapa Uyui.
Yaani kwamba nani umeme ukikatika
Umeme ukikatika automatic inapokea. Kwa hiyo hautajua kama hakuna umeme.
inapokea yenyewe. Na ina uwezo wa kukaa ndani ya masaa mangapi?
Unaweza kuoperate masaa 12 frequently bila kupata changamoto yoyote.
Bila hata kama umeme ukikatika. Mwanafamilia, ni kitu kizuri hiko ambacho pia unatakiwa ukifahamu na itatusaidia. Mwanafamilia, sogea leo hii MySol wanapatikana stendi kuu ya mabasi, jengo la Thabiti pale. Wewe sogea, utaona bango kubwa kwelikweli limeandikwa MySol pale. Usisite kusogea kwa sababu ni vitu vizuri tunajuzana hapa. CRC.
CRC ni mfumo ambao nilianza kudokonyoa kidogo, ni kuhusiana na yule mteja wa MySol atakayetoa taarifa nzuri kuhusiana na mitambo yetu sisi. Of course, hakuna mteja wa MySol mwenye uwezo wa kuzungumza taarifa mbaya, kwa sababu mteja yoyote anayekutana na changamoto, sisi kwa wakati sahihi huwa tunafika. Kwa hiyo ikatokea kuna mteja anahitaji bidhaa kutoka kwetu, ila akamuona jirani yake ana hiyo bidhaa, akaenda kumpeleleza na kufahamu, yule mteja ambaye ni mteja wa MySol atalipwa mpaka 99,000 za Kitanzania. Lakini sio hivyo tu, kuna mwingine anaweza akamshawishi yule mteja akachukua mtambo wa saizi ya kati, na maanisha watts 120, atalipwa 64,400 za Kitanzania.
Wewe.
Sasa huyo ni kwa mteja mmoja. Hebu tafakari, mtu mmoja akashawishi wateja 10, tutamuita tajiri wa maokoto kutoka MySol.
Natamani sana nipokee simu hata watu wawili tu watatu wenye maswali hapa watuulize kuhusiana na bidhaa nzuri kabisa ya MySol. Halo.
Aidha hapa mjengoni.
Njema njema, nani unapiga simu kutoka wapi?
Ongea na Benedict kutoka Busondo Nzega huko.
Umesikiliza vizuri wataalamu hapa kutoka MySol?
Kina bwana Jefi. Nani?
Given, anaitwa Given pamoja na Felix.
Ya, nimesikiza vizuri.
Karibu sana kwa lolote, kama una swali, karibu.
Hivi huo mtambo wa sola wa kuwasha TV hakuna wati ndogo zaidi ya 80?
Hakuna wati ndogo zaidi ya 80. Basi
We chini ya 80.
okay, basi amekuelewa hapo, basi subiri ajibu hapa na kujibu.
Sawa. Kutoka Nzega. Nikwambia tu kuwa mtambo wa kuwasha TV hakuna mtambo mdogo zaidi ya watt 80, kwa sababu watt 80 ndio ina uwezo wa kumruhusu mteja kuwasha TV kwa muda wa masaa 24. Tungekuwa na mtambo mdogo zaidi ya hapo, ingetuletea shida sana kupata malalamiko kutoka kwa wateja. Lakini standard ya mwisho kabisa kuwasha TV ni watt 80.
Asante.
Kwenye studio, habari za hapo?
Njema njema, nani unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Juma Dudubaya kutoka Mitoa shuleni hapa.
Umetufuatilia Juma Dudubaya kutoka hapo Mitowo kuhusiana na wataalamu hapa kutoka MySol.
Mwafuatilia mtangazaji.
Karibu kwa ajili ya swali.
Swali langu ni kwamba nina shida ya kuchukua mtambo ambao na TV niwe nayo, niwe naangalia na mpira. Sasa bei yake ya mwanzo, maana yake tumeambiwa kwamba tunalipa kidogo kidogo ndani ya miaka kadhaa hizo miwili hizo. Je, mwanzoni napokabidhiwa kuna utaratibu wote wa kuanza kutoa kabla, unatoa kiasi chochote kabla ya kukabidhiwa nani huo mtambo?
Sawa, basi subiria ajibu hapo, unajibiwa muda si mrefu.
Sawa sawa.
Mwanzoni kuna pesa ambayo huwa inatoka kwa ajili ya kianzio kwa kila mtambo mteja atakaohitaji, na baada ya hapo ataanza kufanya malipo kidogo kidogo. Mwishoni tutataja namba zetu za simu ili ya maelezo mengine tuweze kuzungumza nao private, kumueleza kiurefu zaidi.
Lakini kubwa ni kwamba unapoenda pale mwanzoni kuna pesa ambayo unaitoa, na baada ya kumaliza ile, baada ya kutoa ile pesa kuna pesa nyingine unakuwa unaitoa kidogo kidogo mpaka utakapomaliza, si ndio?
Naam. Utakapomaliza mtambo wako. Naam.
Okay, sawa. Natamani sana nipokee simu mbili za mwisho hapa kwa ajili ya kuwauliza wataalamu hapa kutoka MySol. Niko na Given James pamoja na Felix Alois, na wote wako hapa kuizungumzia bidhaa bora nzuri kabisa wakazi wa Tabora Tanzania tumepewa hii kutoka MySol, na leo naizungumzia na wameleta kwenu wa Tanzania.
Ofa kabambe kabisa, wana mitambo mikubwa kwelikweli yenye uwezo wa kuwasha TV nchi 43, ambayo hii mitambo bwana unaweza ukaichukua kwa mara moja na ukalipa kwa awamu awamu mpaka pale ambapo utamaliza. Lakini si hivyo tu, MYSOL wanakupatia sabufa, simu, feni, mashine za kisasa za kunyolea, lakini pia na vifaa mbalimbali vya kuchajishia simu. MYSOL unaweza ukaona wako hapa Tabora mjini, stendi kuu ya mabasi, jengo la Thabiti. MYSOL, sola bora, maisha bora. Piga simu, natamani nipokee moja ya mwisho hapa mwanafamilia, natamani nipokee simu yako moja kwa ajili ya kuuliza swali. Wakati tunasubiria simu hapa, Mr. Given, lolote la mwisho kwa ajili ya Watanzania ambao
Namba za ofisi kwa Tabora tunapatikana kupitia 0762 42 12 84, lakini pia unaweza ukatupata kwenye kurasa zetu za Instagram, tunatumia MYSOL Tabora.
Felix.
Unaweza kutupata pia kwa kutumia namba ya simu 068 777 6 222.
Bwana, mimi niwashukuru sana, asanteni sana.
Hongereni sana.
Na ama kwa